Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Sports Updates. Stori kubwa kwa sasa inahusu kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sport Club na Yanga, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili. Mambo yamekuwa si mambo. Kocha Nasreddine Mohamed Nabi ameweka kikao wachezaji wake wa mbele, washambuliaji Kenneth Musonda na Fiston Kalala Mayele. Sasa kuelekea katika mchezo huo wa Kariakoo Derby, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi ameweka chini washambuliaji wake Kennedy Musonda na Fiston Kalala Mayele na kuambia kuwa wanatakiwa kutambua ubora wa safu ya ulinzi ya Simba inayoongozwa na Henock Inonga. Nabi amefanya kikao na masta hao kuelekea kwenye mchezo huo wa ligi kuu bara unatarajia kupigwa kesho kutwa Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kutokana na kutambua ubora wa mabeki wa Simba wanapokutana na timu hiyo. Kwa mujibu wa gazeti la Champion, Nabi amesema kuwa ameamua kuwaweka kikao wachezaji hao kwa kuwa anatambua presha ya mchezo huo pamoja na mabeki wa wapinzani wao ambao wamekuwa wakicheza kwa kujiamini wanakutana nao. Nanukuu, tunaendelea na mazoezi, tulikuwa na programu ya gym na tunaendelea na programu nyingine kulingana na mchezo huo ambao tunaenda kucheza, kwa sababu tunajua utakuwa na presha kubwa hasa kutokana na matokeo ya mwisho kutoka kwa kila upande. Lakini nimejaribu kukaa na washambuliaji wangu na kuambia hii ni mechi ya kawaida kama zilivyokuwa mechi zingine, lakini wanatakiwa kutambua ubora wa safu ya ulinzi ya Simba kwa sababu hawapaswi kujenga taswira ya kile kilichotokea kwenye mechi zao zilizopita. Zaidi wanatakiwa kuongeza nguvu na juhudi za kutakiwa kujua wanawezaje kuifunga na kupata ushindi, alisema kocha Nasreddine Mohamed Nabi almaarufu kama Profesa. Pressure, tambo, kejeli kwa pande zote mbili kwa mashabiki kuelekea katika mchezo huo mkubwa kabisa wa dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili. Sisi tunaendelea kukudondoshea 1 2 3 update mbalimbali kuelekea katika mchezo huo mkubwa kabisa katika soka la Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla.